الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العalamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darsa ya kitabu cha Riyadhus Salihin, kitabu cha alimamu Sheikh al-Madhhabi Alimamu Nawawi rahmatullahi alayhi, anafana bi tu katika kitabu al-Umuri al-Manhi anha, kitabu cha mambo yaliyokatazwa, mambo kama hayo. Katika babu nahi an ta'dhib al-abdi, mlango unakataza kumadhibu mtumwa na wanyama na watoto, kama tulivyopita nyuma. Wa Abi Mas'ud al-Badri radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Abi Mas'ud al-Badri, manake kahudhuria kwenye vita vya Badri huyo. Na Mwenyezi Mungu ameliradhi, qala, amesema kuntu adribu ghulaman li bisauti, nilikuwa nampiga mtumwa wangu kwa fimbo. Alikuwa na mtumwa wake kamiliki, sasa akawa akikosea au mwenyewe tu labda kimjia hamu labda ampige ni mradi akimpiga mwenyewe kwa fimbo. Anasema fasamitu sauta min khalfi, nikasikia sauti kwa nyuma yangu. Sauti yenyewe inasemaje? I'lam. Kuna wao hapo, kuna wao? I'lam tu, I'lam, jua Aba Mas'udi, Aba Mas'udi, jua nini? Anasema falam afhami sauta min alghadabi, anasema sikuifahamu ile sauti kutokana na ghadhabu za huyo mtu aliyesema kutoa sauti hiyo, Sikufahamu mimi sauti hiyo ya nani. Falamma dana minni, zama aliponikurubia huyo mtu mimi, idha huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pindi nimeona huyo mtu ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Fa idha huwa yaqul, pindi nimuone yeye anasema i'lam Aba Mas'udi, jua yeye Abi Mas'udi wewe, anna Allaha aqdaru alayka minka ala hadha alghulam, jua kwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo kwako wewe kuliko wewe. Jua huyu mtumwa wewe, si unajua hapo una uwezo nampiga, basi Mungu ana uwezo kuliko wewe, kwako wewe, kuliko ule kwa uwezo wako na huyu mtumwa. Ukajiona unampiga, ukajiona kama wewe umemtwalia na nguvu, basi Mungu ana nguvu kuliko wewe. Na yeye ismu tafdhili, lakini ifanye kazi maana pale kwa sababu Mwenyezi Mungu ana uwezo zaidi kuliko wewe. Hatui kipimo hicho Mwenyezi Mungu. Fahamu? Ismu tafdhili Mwenyezi Mungu na yake apatiwe kipimo hicho. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo kuliko wewe, basi sio mwenye uwezo zaidi. Mwenye uwezo kuliko wewe. Sio mwenye uwezo zaidi, maana naye atakwambia ana uwezo Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu anaposema wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. So wallahu a'lamu wa antum ta'lamun. So Mwenyezi Mungu ndo anajua na nyinyi hamjui. So Mwenyezi Mungu anajua zaidi na nyinyi na finali mnajua. Nyinyi hamjui chochote. Ndio maana yake. Mungu ndo anajua. Na anatumia siku nyingi hizo ndani ya Qur'an. Anasema haya. Basi huyu bwana baada ya kusikia maneno kama haya, Aba Mas'ud anasema atabi ameletwa litambii kwa sababu kuzindua alama baada kwa yale anakuja baada yake. Falam afhami, Sauti, anasema sikifahamu sauti, ay mashtamala alayhi min alkalam, ile ilikusanya maneno ya Aba Masudi, min alghadabi, kutokana na ghadhabu. Falamma dana, alipokurubia mtu, karuba minni, kwangu mimi, idha huwa Rasulullah sallam, idha fujaia, manake ghafla, pindi nimuone ni mtume Mwenyezi Mungu sallam. Fa idha huwa, pindi nimuone yeye, yakulu, anasema i'lam bisiqati al-amri, kwa tamko la amri, jua Aba Masud, Aba Masud wewe, imeondosha funidai ikhtisara, kufupisha. Anna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aqdaru alayka minka, Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo kwako wewe kuliko wewe, ala hadha alghulam, jua huyu mtumwa, Mwenyezi Mungu ana uwezo kwako wewe. Ay fahdhar, basi chukua hadhari, intiqamahu, kumtesa huyu mtumwa, wala yahmiluka, wala isikupeleke wewe, qudratuka, uwezo wako, ala dhalika mamluki, kwa huyo mtumwa huyo, antataadda, kuchupa mpaka kumfanyia uadui, fima mana Allahu minhu, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amekataza, min dharbihi, na kumpiga udwana kwa njia ya uadui. Yani ulikuweko utumwa kwa njia ya kupatikana, kwa njia ya mateka, lakini pamoja na yote Uislamu ulikuwa unachunga wale watumwa wale wasidhalilishwe binadamu, kwa sababu kama binadamu wengine hakutaka wao watumwa, lakini wameingia sasa kwenye utumwa, umetekwa, sio? Kwa hivyo sio mdhalilishe, mpige, umwache akae utupu, umpe kazi nzito asizoweza, wakati ukifanywa wewe huwezi au wewe hukubali. Fakultu, nikasema baada ya kupewa onyo kama hilo bwana, masahaba kama walivyo wakikemewa tu na Mtume jambo la kutisha, basi pale pale wanaathirika. Fakultu, nikasema la adribu mamlukan ba'dahu, sitompiga mtumwa baada ya kumpiga mtumwa kama huyu, kama maneno kama haya abadan, milele. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, hiya li Muslim, riwaya imepokelewa na Imam Muslim rahimahullah, kama satati, kama itavyokuja, anasema fasaqata sautu min yadi min haibati, alipoambiwa ya Aba Masud fimbo ilianguka, alikuwa nayo mkononi, ilianguka chini, unafahamu kama kutokana na nini? Min haibati, kutokana na utisho alikuwa nao Mtume sana. Kwa yule Daathur yule Daathur yule alitemka na upanga Mtume sana baada kutoka vitani, wakatoka na safari zao wakajipumzisha, watawanyika maswahaba na Mtume sallam ridwanullahi, kila mmoja akakaa chini ya mti, jua kali, kaa chini ya mti kupata kivuli na kupumzika, usingizi ukamchukua Mtume sallam, na alikuwa na upanga yake akautundika juu hivi, akatokea Daathur akautokezea ule upanga, akanyatia nyatia, akauchukua. Alipofika pale mpaka kwa Mtume sallam, Mtume akafumbua macho akaona Daathur kamsimamia mbele yake na upanga, ambia man yamnauka minni, nani atakaye kukuzuilia wewe na mimi bila upanga na mkononi? Mtume hakushangaa sallallahu alaihi wasallam wala hakutishika, akamwambia Allah. Ile Allah iliyotoka kwa Mtume sallam sio Allah ya watu wote, binadamu wote, Waislamu wote wanaweza kuitamka Allah kama anavyotamka Mtume sallam. Basi utisho wa sauti ile, upanga ukamponyoka ule, ukaanguka chini, akauchukua Mtume sallam, akamwambia ma yamnauka minni ya Daathur, sasa na wewe nani atakayekuzuilia na mimi upanga na mkononi? Lakini kwa vile si Muislamu akasema la ahada, la ahad, hakuna yote atakayekuzuilia. Basi akamsamehe, akaenda zake, alafu akaslimu Daathur. Sasa na huyu kashtuka na sauti ya Mtume kumwambia, akamwambia nini? Ya ayambua ila Aba Masudi, sauti iliyotoka nyuma ya Mtume sallam nzito, ikamshtua huyu, panga ukamwanguka, nini bakora aliyokuwa nayo ile ikaanguka. Tayib, fasakata sautu min yadihi min haibati, anasema mwenyewe ikaanguka bakora ile, fimbo ile kutoka mkononi mwangu kutokana na utisho aliokuwa nao Mtume sallam. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, faqultu, nikasema ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, huwa hurrun liwajhi llahi ta'ala. Imekuwa maneno mazito kama hayo, na kumbe kuna habari hizo. Anasema huyu niko huru hivi sasa, nishamwacha liwajhi llahi, tena kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tazama maswahaba walipokuwa na nia nzuri, liwajhi llahi, sio kwa sababu umenikemea au kwa sababu, liwajhi llahi nimemwacha mtumwa.
Na haya ndio mafundisho tunatakiwa zote, mtu akifanya kitu afanye liwaji lillahi. Hiyo ndio ikhlasi safi, kufanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, sio kwa lengo jingine. Sio mtu akusifu au upate cheo au upate pesa au muradi wako upatikane unaotaka kwa watu, unafanya amali kwa sababu ya malengo ya watu. Hiyo si amali liwaji lillahi, hiyo inakuwa ni riya. Arriyau huwa al-amalu li ajli nasi, kufanya amali kwa ajili ya watu ndio kinyume cha nini? Cha ikhlas. Na ikhlas huwa al-amalu lillahi wahdahu. Ikhlasi ni kufanya amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Tayeb. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, fakultu ya Rasulullah, nikasema ya Mtume wa Mungu, huwa huyu mtumwa wangu hurun liwajhi llahi ta'ala, yuko huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu, ai li dhati, kwa dhati yake Mwenyezi Mungu mtukufu, talaban limardati, kwa ajili ya kutaka radhi zake Mwenyezi Mungu tu, sina jingine lolote, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Haya pia ni mafundisho kwa sisi, mtu akitafanya jambo la kheri afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutaka radhi zake Mwenyezi Mungu, basi amali kama hiyo inakuwa nzito mbele ya Mwenyezi Mungu na thawabu nyingi. Tu kufanya amali ukawa unachanganya changanya na mambo ndani, nia ilikuwa sio nzuri. Faqala, akasema ama innahu law lam taf'al, Mtume sana akasema innahu hakika anna shan law lam taf'al, law hujafanya hivyo, yani itlaq al-fi'l ala al-fa'il, law hujafanya hivyo la fahatka an-naru, ungekuteketeza wewe moto, harakatka, ungekuteketeza wewe moto kwa sababu ya kumpiga huyu mtumwa kwa hiyo fimbo yako, pamoja kwamba ni mtumwa wako, lakini moto ungekuteketeza. Kwa hivyo ni hatari kubwa kwamba mtu anamtumwa alafu akawa anampiga. Je, ukiwa unamfanya kazi sio mtumwa wako na ana malipo kwako unamlipa, je, ukiwa mfanya kazi unampiga, balaa itakuwa kubwa zaidi. Yule mtumwa si miliki yako, umemmiliki. Huyu mfanyakazi khadimu, huyu si mtumwa wako, hujammiliki bwana, anafanya kazi kwako unamlipa kwa sababu ya ile kazi anakufanyia. Sasa je, ukiwa unampiga au unamtukana, na tumesoma nayo nyuma, tumesoma nyuma mambo ya kumtukana, kumdhalilisha mtumwa na mfanyakazi, basi ndo hatari zaidi. Maana mkatoka huko kaja kufanya kazi kwako, anatafuta riziki, usio unamtukana tukana, unatamani usio na maana, wala usije kajaribu kumpiga ukaona wewe mnyonge. Kuna watu wanafanya sio, wanapiga fanya kazi, wanatukana kweli kweli, alafu na pesa zao hawawapi kisawa sawa, wanafanya ulalamishi, unafahamu eh? Ima atapa kidogo kidogo, au mwingine atamrusha, ataambia safari hujafanya kazi nzuri. Kuna watu wakorofi wewe. Kesho kuna kazi ngumu kweli kweli. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbi, atuondoshe majanga haya, majanga na mengine, atukinge, atuhifadhi na huu haitobakia. Tukafanya majanga tukapata mateso mbele ya safari. Watu wafanya kazi wao wanamtukana, pa kazi nzito nzito pengine, alafu una pesa, mimi nakulipa bwana, ufanye kazi bwana, mpumbavu tu bwana, tukania pengine tukania mbaya mamake, amfanyia na ushenzi chungu mzima, alafu fika mwisho mwezi ambie kwanza safari ulikuwa ufanye kazi nzuri wewe, au kama ulikuwa mfanya kazi na kwenda na kurudi, ulikuwa unachelewa sana katika mwezi, sijui mara ngapi umechelewa, sikupi bwana pesa kamili bwana, nakukata bwana. Achukue mtu hadhari kweli kweli. Iko huyu mtumwa, mtu miliki yake, kaamba mtume sasa akamwambia jamaa, msinge kumwacha huru huyu, moto ungekuteketeza. Moto wa jahannam, si moto wa kibiriti. Labda kuni za dunia kama kuni kachoma, moto wa jahannam, naudhu billahi min dhalik. Kwa sababu utaona jambo dogo kumbe kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi na wafanya kazi mtu akae nao kwa hadhari. Na kuna wakafanya kazi wengine, basi pengine mtu ni wafanya kazi wote ni pamoja wanafanya kazi, wale wafanya kazi chini yake wale wanamuogopa wale bosi kama watu wanavyomuogopa Mungu, kwamba huyu bwana atanikosesha kazi sasa hivi, atanikosesha kazi, anakutishia, manake wakati wote anaweza kukosesha kazi. Kumbe kazi nyote ni wafanya kazi tu, pengine katika kampuni au ni wafanya kazi wa serikali, lakini yeye sasa anatisha watu, wafanya kazi wa chini hawana raha naye bosi yule. Na watu kama hao wakae hadhari na dunia na vituko vyao kama hivi. Kwa mtumwa hatari yake hivi, afanya kazi si sawa kama wewe tu, wewe uko juu kwa sababu ya cheo chako, kama ulikuwa una elimu ndio kaka hapo ulipowekwa, lakini sio sababu ukaa juu waliokuwa chini wanyanyase, uifanye kama ile kazi yako na uwanyanyase watu. Hatari, wanafanyana watu mwa sifikiri na ropoko tu wanafanyana watu. Basi mtu achukue hadhari sana.
Tayeb, rawahu Muslimun, hadithi hii amepokea alimamu Muslim rahimahullahu taala, bihadhihi riwayati, kwa riwaya kama hizi. Tayeb, naam. Fawaidu lhadith, hadithi hii faida zake zilimomo ndani. Qala an-Nawawi rahimahullahu taala, al-Imam Nawawi Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, fihi, ndani hadithi hii, alhathu ala rifqi bilmamluki, ni kuna kuhimiza kumfanyia upole hawa mtumwa huyo, eh? Walwadhi, na kuna wadhi, wa tanbihi, na kuzinduka, ala istimali alafwi, kwa kutumia msamaha, wa kadhmi alghaidhi, na kuficha hasira. Akikuudhi mtumwa wako, hasira zako uzifiche, sio mwepesi kutaka kumpiga na kumtukana, eh? Je, mfanya kazi wako ndo kabisa uwe mwepesi. Akikukera kuwa mpole, tafuta sababu ya kuzima moto, sio ya kuwasha moto. Naam. Walhukmu kama yahkumu Allahu ala ibadihi, eh? Na kuzindua hukumu kama anavyohukumu Mwenyezi Mungu juu ya waja wake. Inakuzindua hadithi hii, usije kuhukumu kama anavyohukumu Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Mwenyezi Mungu sisi sote ni watu wake, ni miliki yake, anatusarifu, anafanya anapotaka kutufanya sisi. Sasa lakini sio sisi kwa sisi kufanyana hivyo. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Tayeb. Wa ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwlie radhi na babake, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema, man dharaba ghulaman lahu, man dharaba ghulaman, yoyote atakayempiga mtumwa, man dharaba ghulaman, yoyote atakayempiga mtumwa, lahu haddan, man dharaba ghulaman, man dharaba ghulaman lahu, yoyote atakayempiga mtumwa wake. Wa fi lafzi inda Muslim, man latama mamluka, yoyote atakayempiga kofi mtumwa wake, au dharabahu, akampiga, haddan, yani au latamahu wajhahu. Naam, alhadd lam yati, ay la yaqtadi dhalika alhadd alladhi hadda bihi. Naam, anasema man dharaba ghulama, yote atakayempiga mtumwa, lahu haddan, mtumwa wake akampiga hadi, lam yatihi, manake hakumpiga ile hadi ile, manake vipi? Manake lam yati bihi, ay lam yaf'al ma yaqtadi dhalika alhadd alladhi haddahu bihi, hakuna lilopelekea, umefahamu eh? Lilopelekea kumpiga yeye vile mpaka yeye akawa amempiga vile, hakuna kosa lilopelekea ndio ampige vile, kampiga tu bila sababu manake. Au latamahu, kampiga kofi, dharabahu bibatni kafi min ghairi sabab, kampiga kwa tumbo la kiganja chake bila sababu, kampiga kofi. Fa inna kafaratahu, hakika kafara yake, ay mukaffir ithma dhalika, lenye kufuta madhambi hayo, ayatikahu, ni kumwacha shingo huru, kama kule tulivyosoma hadithi ya nyuma ile kabla ya hadithi ya leo kuanza. Si wale walikuwa jamaa akasema walikuwa wao wako kama watu saba, leo sio mdogo wao mdogo ndio akampiga yule mtumwa. Mtume sana akamrisha nini? Aachwe huru. Na hii vile vile basi, hii akifanya makosa kama yenye kufuta madhambi ya kosa lake kama ile kumpiga yule, mfahamu, basi ni kumwacha huru. Fa inna kafaratuhu an ya'tiqahu, kumwacha huru. Naam, ay mahwi dhalika alismi, na kufuta dhambi hizo, anhu bitaki, kwa kumwacha huru. Qala alqadhi Iyad rahmatullah alayhi, amesema Qadhi Iyad, ajma'u ulama, wamefanya ijmai ala anna al-itaqa ghaira wajibun, ghairu wajib, kwamba kuwacha shingo huru sio wajibu, wa inama, hakika si nyingine, huwa mandubu, ni sunna. Lakin ajru hadha al-itaqi, lakini ujira wa huku kuacha huru, la yablughu ajran itaqi shar'an, haufikii ujira ule kuacha huru kwa sheria.
Wa fi alhadith, katika hadithi, arifqu bilmamalik idha lam yadhnubu, ama idha adhnabu faqad rakhasa sallallahu alayhi wasallam bitadibihim. Katika hadithi kuna kufanyia upole kwa watumwa, idha lam yadhnibu, akiwa hajafanya dhambi, ama idha adhnabu, akifanya dhambi, kwanza idha lam yudhnibu, ikiwa akifanya madhambi, ama idha adhnabu, akifanya madhambi, faqad rakhasa sallallahu alayhi wasallam, ametoa ruhusa Mtume Mwenyezi Mungu sallam bitadibihim, kwa adabu, lakini bikadri ithmihim, kwa kiasi cha dhambi zao, sio mtia adabu ipituke mpaka. Wa mataa zadu yakhudhu bikadri ziada, wakati wote ikiwa imezidi, mafahamu, wamezidisha kufanya vituko, kukosa adabu, na yeye atazidisha adabu, mfahamu eh? Wa mataa zadu yakhudhu bikadri ziada, atapatiliza naye kwa kiasi cha kule kuzidisha adabu madhambi yao. Rawahu Muslimun, hadithi kapokea Muslim, hadithi kaipokea Imamu Muslim. Fawaidu alhadithi, faida hadithi hii, fihi arifqu bilmamalik, kuwafanyia upole watumwa, wa husni suhbatihim, na uzuri wa kusubiana nao, kukaa nao kwa uzuri, wa kafu aladha anhum, na kuzuilia kuwaudhi watumwa, wa anna man tajni ala mamluki bidharbi walhadd, ama yule ambaye atakayechuma iftiraan wa bighairi sababin yujibu dhalik, atakayefanya hivyo akachuma madhambi kwa mtumwa wake kwa kumpiga na kumpiga hadi ambaye ilikuwa haijamhusu, iftiraan, kwa kuzua tu, wa bighairi sababin, kwa sababu na bila sababu yote, yujibu dhalika, inapasisha hivyo, fakafaratuhu an ya'tiqahu, kafara yake ni kumwacha huru yule mtumwa anamfanyia vitu hivyo. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Wa an Hisham ibn Hakim, hadithi inatokana na Hisham ibn Hakim ibn Hizam, mtoto wa Hizam, radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu awalie radhi, na baki wote maswahaba. Annahu mara bisham, kwamba amepita Sham, ala unasin, kawapitia watu, minal ambati, katika wakulima, wakad uqimu fi shamsi, wamesimamishwa watu hao katika jua, wasubba ala ruusim zaitu, kisha wanamiminiwa mafuta kichwani mwao. Sijui mafuta haya ya moto sio ya moto, moto utakufa mbali. Hewe watu fanya jeuri, wanajisahau binadamu. Wasubba ala ruusihim zaitu, wakanamiminiwa juu yao mafuta. Maanake ikiwa tamiminiwa mafuta na zeituni na harara ni joto, alafu na jua kali, kisha umiminiwa na ile mafuta, ina maana ya mafuta kama yanaitwa, hata kama si ya moto ya mafuta, itakuwa har ala har, joto juu ya joto. Tayib. Faqala, akasema huyu sahabu, ma hadha, nini sababu iliyopelekea hivi kufanywa watu hao? Qila yuadhabuna fil kharaji, jamaa anaadhibiwa kwa sababu, kwa ajili ya hiyo kharaji, ay min ajli wa sababihi kharaji, manake jizya ile alikuwa hatoi. Wa fi riwayati hubisu fi jizya, wamezuiliwa kwa sababu ya jizya, walikuwa hatoi ile kodi ile kwa mwaka ile. Na kama ni katika wale watu walikuwa hawajasilimu alafu wamebaki katika miji ya Kiislamu, wanatakiwa watoe jizya, si ndio? Sasa kwa imefika wakati hawatoi, kwamba mtakiona basi ndio kanafanywa hivyo. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, hubisu fi jizya, wamezuiliwa wamefungwa kwa sababu ya kutotoa ile jizya. Faqala Hisham, Hisham akasema ashhadu, mimi natoa ushahidi, nashuhudisha hili jambo, na samitu, mimi kwamba nimemsikia. Jawabu qasam muqaddar au jawabu ashhadu litanzili litahaquqi manzilati qasam. La samitu, wallahi mimi nimesikia, yani nimemsikia nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yakulu, hali anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu yuadhibu alladhina yuadhibuna an-nasa fi dunya, Mwenyezi Mungu atawaadhibu ambao wanawaadhibu watu duniani. Inna Allaha, harfu taukidi, ondosha shaka kabisa, haya yanakuja mbele, asikilize vizuri. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu yuadhibu, atawaadhibu alladhina, ambao Yuadhibuna an-nasa fi dunya, kazi yao kuwaadhibu watu hapa duniani. Watu hawa wanataka wapandishiwe bango juu kama inavyotangazwa tangazo la Tigo, Vodacom, Ikram, sijui nini, matangazo ya mabango makubwa makubwa barabarani. Na hii mtu hadithi ailipie, ende manispaa, mimi bwana tangazo langu bwana, andike hii hadithi. Mtume Mwenyezi Mungu anasema inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu yuadhibu an-nasa, atawaadhibu watu, yuadhibu alladhina, tawadhibu watu ambao yuadhibuna an-nasa fi dunya, wanaadhibu watu duniani. Rawahu fulani, hadithi ile unailipia tu, natoka pesa nyingi. Kila anayepita pale maandiko kwa Kiarabu, kwa Kiswahili, kwa Kizungu, kwa Kihindi, unafahamu eh? Sija kwa mtu hafahamu lugha Kichina, naandika habari hii habari ndio hii ilivyo. Ingekuwa anaruhusu ingekuwa uzuri sana. Sijui matangazo yako nini haruhusiwi. Matajiri wanataka kufanya mambo kama haya. Labda saa watu wakazinduka. Mwenye kuchukua kipande cha ardhi shubiri moja tu, basi atatishwa nayo siku ya Kiyama, kipande kile shingoni mwake ala kwa ni cha moto kile, kutoka juu mpaka ardhi ya saba. Sasa sijua kwa njia zote za kwenda mashamba mno. Hadithi kama hiyo, chukua shubiri moja tu basi ujue utatishwa nayo siku ya Kiyama shingoni, ala kwa ya moto. Je, unaiweza? Shubiri moja tu ya ardhi mpaka chini ya ardhi ya saba. Je, ikiwa eka yote pia utakuwa na shingoni. Hasa vitu kama hivyo pia mtu akiviona nataka atajitia mnazo kwa Kiswahili, kwa Kiarabu, kwa Kizungu, kwa Kihindi, kwa Kichina, yeye kwa pale kwa Kifaransa. Siku hizi watu wanajifundisha Kifaransa hapa pia. Wengine watajifanya ndio Kifaransa na kielewa zuri. Unalipia wewe. Tuna fedha zako unalipia mambo kama na Mungu atakulipa thawabu nyingi kweli kweli. Watu wataona ni upuzi, lakini kumbe wanafanya kheri kubwa. Hasa wakaonyeka watu wakaogopa. Hasa mambo kama haya kuna watu wajitokeza wajifanya wababe, watesa wenzao hapa duniani. Basi Mtume wa Mwenyezi Mungu ametoa kwa harfu ya taukidi, inna Allaha yuadhibu alladhina yuadhibuna an-nasa fi dunya, hakika Mwenyezi Mungu atawaadhibu wale ambao wanaadhibu watu hapa duniani, na yeye akhera atawaadhibu. Na adhabu ya akhera si kama ya duniani bwana. Adhabu ya akhera, Allahu akbar, naudhu billahi min dhalik. Adhabu ndogo ya mwisho ya mwisho kabisa akhera, ataikuwa mtu kaa la moto kwenye nyayo yake, ubongo juu unatokota. Hiyo ndio adhabu ya chini kabisa. Sasa kwa kaa la moto mguni, ubongo unatokota. Hebu fikiri wewe, kwenye mwili kuna sehemu gani imesalimika na adhabu hiyo? Utatokota ubongo tu juu bila sehemu hizi zote kuishi ndani ya mwili. Hiyo ni adhabu ni kubwa kweli kweli katika adhabu za duniani. Sasa kuna binadamu hapa duniani fanya mahodari wanajua kuadhibu. Unamtia mtu spaki za moto, unamtoa mtu kucha, sijui anamchinja chinja kidogo sijui anaweza kumtoa jino. Unafahamu? Kuna watu jeuri hapa duniani. Allah akbar, kuna watu jeuri bwana. Watu jeuri kweli kweli watu hapa duniani. Wamekufa wadudu, vichwa vyao havifahamu, wametoka kwenye hisia za binadamu. Naam. Kwa hivyo wa fi riwayat, katika riwaya nyingine, hubisu fil jizya, wamezuiliwa katika jizya. Faqala Hisham ashhadu la sami'tu Rasulullah sallam yaqul inna Allaha yu'adhibu alladhina yu'adhibuna an-nasa fi dunya bighairi al-haqq, wanaadhibu watu katika dunia pasina haki. Fala yadkhulu fi ta'dhib, hawataingia wale wanaadhibu bihaki, kwa sababu haki, kal qisas wal hududi wat ta'zir. Kuna mambo mengine yamewekwa kisheria, mtu akilewa anapigwa hadi, yule mpigaji hadi akimpiga huyo mlevi itakuwa kama amemdhulumu, hajamdhulumu, kwa haki kampiga, sio zina. Mtu hajawahi kuoa kafanya zina atapigwa mawe, atapigwa bakora. Yule mpigaji mboko anampiga yule jamaa alifanya zina, anampiga bila haki, anampiga kwa haki, sheria ndio imeweka vile, sawa. Naam. Fadakhala, akaingia huyu Hisham ala al-amiri, kwa amiri, wakana Umair ibn Ma'badi ibn Ma'adi al-Ansari, wakana Umair ibn Ma'adi al-Ansari al-Absi bitasghiri Umair sio Umar, Umair. Qala al-Qadi Iyad huwa al-mawjud la nini futika neno
هو الموجود لأكثر شيوخنا.
na na
هو الموجود لأكثر شيوخنا.
Huwa anasema huwa almawjudu li akthari shuyukhina, kwa wengi walikuwa mashaikh zetu. Wa fi akthari nusakh, katika nusakh nyingine ay bin Muslim, ndio kana Imam Muslim riwaya, wa akthari riwayat, na riwaya zilikuwa nyingi. Wa huwa sawabu, ndio sababu.
Hivi jina lilivyotajwa hivi. Fahadathahu, akamzungumzia. Faamara bihim, akamrisha huyu amiri huyu. Fakhullu, faamara bihim, akamrisha wale watu walikuwa wamekuwa juani wanaadhibiwa. Fakhullu, wakaachwa huru, kaachiwa njia zao ende zao. Fakhullu, kaachiwa. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim rahimahullah. Al-ambatu, nini al-ambatu? Al-fallahun, wakulima, min al-ajami, walikuwa si Waarabu, Waajemi. Wa Ibn Abbas, naam, imekusha hapo. Fawaidu alhadith, faida hadithi hii, fi alhathu ala rifqi biman lana alaihim satwatun, wale ambao tunao sisi juu yao tunazo uwezo nguvu. Watahdhiru min adhahim man adha watahdhiri man adhahum, na kumpa tahadhari yule ambaye anawaudhi hao, au taadhibahum, au kuwaadhibu bighairi haki, pasina haki, au biakthara mimma yastahikun, au akamwadhibu zaidi kuliko vile wanavyostahili kuadhibiwa. Wafina, ndani hadithi isharatu liqaulihi ta'ala, kuna ishara ya neno lake Mwenyezi Mtukufu, wa billahi minash shaitani rajim, waman ya'mal su'an yujza bihi, yoyote atakayefanya kosa tu atalipwa kwa kosa lake kama hilo. Kwa mtu achukue hadhari. Wa jazaa min jinsi al-amali, na hakika jazaa malipo kwa katika jinsi ya amali mtu atakayofanya. Ama adhabu mtu atadhibu kwa jinsi ya adhabu. Tumesoma hapa katika ule mtu ambaye anayejua akijitia kitanzi au akijitupa juu ghorofani huko au akanywa sumu, siku ya kiyama ataadhibiwa kwa kile kile alichojitumia mwenyewe. Sikanywa sumu afe, kachoka, katingwa na maisha, siku ya kiyama ataadhibiwa kwa kupewa sumu. Kajitia kitanzi bwana, akaona mimi bwana nimeshakuwa na madeni mengi. Tabu. Kuna watu wengine anajipiga mtu risasi kama yeye kajiumba mwenyewe, sasa na pia anafikisha uhai mwisho yeye mwenyewe. Kajipiga bastole. Siku ya kiyama sitakuwepo pia risasi bastole. Sasa bastole siko hapa duniani tu. Fahamu? Jinsi ya mali wanaotumia hizi drones sijui vitu gani, nyuklia, akapiga watu wakaondosha, na yeye atapigwa na hiyo nyuklia au atomic bomb. Siku ya kiyama ataadhibiwa kwa hicho adhibu watu. Utafikiri utakuwa hakuna siku ya kiyama hiyo? Akifanya sio binadamu Mwenyezi Mungu akimshindi bana. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Mwenyezi Mungu ameumba nyinyi na hayo mnayofanya pia Mwenyezi Mungu akakuumbieni nayo. Msijani nyinyi ndio mnafanya kwa hodari wenu. Kwa hivyo ni yoyote anaoadhibu watu hapa duniani kwa chombo anachotumia Mwenyezi Mungu ndiye atamwadhibu kwa chombo kile kile. Hakitofanana tu chombo cha dunia na akhera. Piga watu atomic bomb, atakupiga nayo atomic bomb akhera. Umetumia nyuklia, atakupiga nyuklia. Umetumia drones, atakutumia nayo drones. Umetuma sijui sumu, unaua watu wanakufa kwa sumu, utauawa siku ya kiyama kwa sumu, ndio adhabu itakuwa itamsimamia mtu yeye. Hiyo ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyochukua kwa watu watakaofanya wenzao upuuzi kama huo. Haya, alafu akasema naam, wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Tayib. Wa Ali ibn Abbas, hadithi ndio sana Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwlie radhi yeye na babake. Qala, amesema raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam himaran musama mawsumu alwajhi, mawsuma alwajhi fa ankara dhalika. Mtume sallam amemuona punda, Mtume sallam amemuona punda mausuma alwajhi, mfahamu eh? Yani kachoma, katiwa alama, lakini kwa njia ya kuchoma msumari wa moto au chochote kimepashwa moto, alafu wanachora wanyama, unaona nini? Wanachora mtu akiwa na wanyama wengi ili wasichanganyike na wanyama wengine. Sasa katika alama zao ukija kumfanyia kwenye uso hivi, amchoma mnyama, kwa sababu hawezi kusema kwa nini unamfanyia hivyo mnyama, choma kitu kimoto maana. Yaani mambo mengine bana yanahuzunisha sana binadamu anapomfanyia mnyama. Sasa Mtume Mwenyezi Mungu kaona huyu mtume ni mtume wa rehma. Mwenyezi Mungu anasema ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatuja kutumiliza isipokuwa ni rehma kwa viumbe wote, sio binadamu, viumbe wote. Tazama anapotetea wanyama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ni mnyama kachoma kwenye uso, Fa ankara dhalika, akakemea mtume hilo. Faqala, akasema nani? Ibn Abbas, Ibn Abbas. Akasema Sayyidina Abdullah bin Abbas hii faqala, yani ay Ibn Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas, wallahi akasema la asumu, akasema nini? Akasema wallahi fa wallahi la asimuhu illa aqsa shay min alwaji, anasema mimi sitomchoma kumtia alama mnyama ila mwishoni kitu katika mwishoni mwa uso, yani pahala ambapo kumefichika fichika. Wa amara bihimarihi, akamrisha kwa punda wake, fakuya bilbinai mafule, akachomwa moto fi jairataihi, fahuwa Ibn Abbas awwalu man kawa aljairataini, akamtia alama mnyama wake mwishoni kwenye makalio yake huko, lakini sio kwenye uso, kamchome tia alama mpamba tia juu, alafu pengine mtia dawa amponyesha, inakuwa ni alama ya kudumu ile, mnyama hawezi kuchanganyika na mwingine, sawa. Penginevyo nyama watafanya ulalamishi watu waibiane, huyu ng'ombe wangu, ng'ombe basi ng'ombe wako, alama yako nini wewe? Haya basi, wa amara bihimari, akaamrisha Sayyidina Abdullah bin Abbas punda wake, fakuya, akatiwa ile kuchomwa, fi jairataihi, fahuwa Ibn Abbas, na yeye Sayyidina Abdullah ibn Abbas awwalu man kawa, yeye ndio mwanzo alioanza kuchoma aljairataini, firara min alwuqui fi wasmi alwaji, hali kukimbia kutoka kuingia katika kutia alama hizo katika uso wa mnyama, almanhiya anhu, uliokatazwa. Rawahu Muslimun, rawahu Muslimun, hadithi kapokea Muslim. Aljairatani, nini aljairatani? Bijim wal ain muhmala wal birai nahiyatal warikain, ni sehemu za pembezoni mwa makalio mawili, haula duburi, pembezoni mwa duburi, njia nyuma inatoka haja kubwa ile, ndio anapotoa alama mnyama, lakini sio usoni. Sawa. Naam. Fawaidu hadithi, faida hadithi fihi, ndani yake annahyu an wasmi alhayawani fi wajhihi, imekatazwa kuwachoma kuwatia alama wanyama katika uso wake mnyama. Wa innahu min alaf'ali allati tughdibu Allah, ni katika vitendo ambavyo vinamghadhibisha Mwenyezi Mungu. Kwa nini unachoma wanyama usoni? Wa fihi, na ndani hadithi musara'atu sahabati radhiyallahu anhum fi istijabati amri Rasulillah sallam, ikuonyesha kwamba ni haraka kukimbilia kwa maswahaba ridwanullah alaihim katika kujibu amri ya Mtume sallam, watawakufi amma yughdhibuhu, na kusita au kusimama na jambo ambalo linamkasirisha Mtume sallam, linamghadhibisha. Wa fina, na hadithi shafaqatu nabii sallallahu alaihi wasallam bil hayawani wa ghairi, inaonyesha sikitiko lake, huruma yake alikuwa na Mtume juu ya nyama sawa sawa. Na sisi tunataka tu mfano kwamba sasa mtu anampiga mnyama wake, anamtesa mnyama kwa anamtizama tu, wewe unacheka tu, hatari sana. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Tayib, tumalize mlango naona. Wa fi riwayati Muslim, na katika riwaya iliyokuwa na Muslim aidan vile vile. Meruka. Naam. Wa anhu, inatokana na huyo Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma. Naam. Anna Nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, marra alayhi himarun, punda alimpitia mtume pale alipo sallallahu alayhi wasallam. Waqad wusima fi wajhi, yule punda akatiwa alama kuchomwa katika uso wake. Faqala mtume sallallahu akasema maneno haya, la'ana Allahu alladhi wasamahu. Watu wasikie sio? Asema la'ana Allahu alladhi wasamahu. Siku zote tunasema maneno kama haya, ima habari au insha. Ikiwa habari kwamba Mwenyezi Mungu amemlani aliyotia alama hii kumtia mnyama, ikiwa ni habari eh? Ikiwa insha hii Mwenyezi Mungu amlani alomtia mnyama huyu hivi, anaomba dua na pisa yeye mwenyewe Mtume sasa. Ndio maana yake rahimallahu man salla arba'a qabla al-asri, Mungu amrahamu atakayeswali raka nne kabla al-asri, insha au rahimallahu mra'an salla arba'a qabla al-asri, kwamba Mwenyezi Mungu amemrahamu atakayeswali raka nne kabla al-asri, itakuwa habari. Sawa, ziko nyingi hizo.
Rawahu Muslim, amepokea Imam Muslim. Wa fi riwayati Muslim aidan, na katika riwaya Imam Muslim vile vile, anna naha Rasulullah sallam, amekataza Mtume Muhammad sallam ani dharbi fil waji, kumpiga mnyama, kumpiga mtu usoni, wa anil wasmi fil waji, na kutia alama usoni. Mtume sallam amekataza kumpiga mtu usoni. Usoni utakiwi mtu mpige usoni, mtoto wako, mtu mwingine yote. Watu wanarusha vichwa, piga mtu kichwa usoni, kamtoa mtu jino au kamvimbisha jicho au kampasua, hatari kubwa. Ampiga mtu mkono. Abdullah Musa ampiga mtu mkono bwana, kamtoa roho. Mkono wa uso, si mkono wa kifua, mkono wa uso. Piga mtu mkono, ikawa tena wakana tilqadhiya, akaondoka duniani jamani, zake akhera. Mkono bwana. Sasa Mtume sana amekataza, kuna watu wepesi kwa kweli, piga mtu mkono ghafla, mtu azunguke, akili hana, hajulikani imempitia dharba gani. Mkono. Sasa amekataza Mtume sana. Hasira wakati mwingine, au mikwaju, kuna watu wanarusha mikwaju mpaka usoni. Rusha bakora, mtoto yalla. Asifanye mtu na hasira zake. Hasira za mtu anakuwa na hasira wakati mwingine, asifanye hivyo. Mwenyezi Mungu atusaidie salama. Hasira, kuna hasira wengine, mtu mwingine sema huyu mtoto nishampiga bakora sana sikii. Sasa hivi bora nianze kumpiga mkwaju usoni. Ataona huyu baba kapata kichana, piga mkwaju usoni. Ataona do. Hapana bwana. Ataweka akili sasa, lakini sasa je, ndivyo sivyo? Usimpige mtu usoni. Haya. Basi Mtume naha Rasulullah sallallahu amekataza Mtume sallallahu ani dharbi, na kuacha kupiga, fil wajhi, katika uso, wa anil wasmi fil wajhi, na kupiga na kutia kuchoma hivi wale wanyama kuwachoma katika uso, kutia alama. Naam. Fawaidul hadith, faida hii hadith, faida hadithi hii. Fi rahmatu nabii sallallahu alayhi wasallam bil khalqi kullihim. Hii rehma ya Mtume sallam kwa viumbe wote. Mtume ni mtume wa rehma, Rasulu rahma sallallahu alaihi wasallam. Wa fi ndani hadithi annahyu an wasmi wajhi alhayawan, an wasmi wajhi alhayawan, inakataza kumchoma mnyama, kumtia alama katika uso. Wakadha dharbi alwajhi, na vile vile kupiga usoni. Juzi kwa nasema na video na simu, jamaa mmoja akamkamata punde, piga mikono ule punde, piga mkono, piga mkono, hajachukua fimbo, piga makofi punda, punda hapo makofi punda hivi, piga piga kofi mpaka akatoa hamu yake jamaa, alafu kampanda punda punda bwana, si amkamate mguu bwana, akamtia jino pap pap kikiri kikiri bwana, alafu kuna mtu anavuta. Sasa watu matata kwa kweli, tushaingia matatani vile, kaona bora kamilishe ile video. Ilikuwa nimekuchukua unampiga, sasa pia nikuchukue pia na yeye punda vituko vyake anakufanya vipi? Kakamatwa mguu jamaa, kashuka juu ya punda na garagara chini, punda kakamata mguu hawachi, amtafuna naye. Unaona hiyo? Analipa kile kipigo cha kupigwa makofi ya uso. Ambaye mimi nitakamata mguu tu basi, nitakamata uso. Unaona bwana matatizo haya. Tayib. Wa fi an-nahyu an wasmi alwajhi hayawani wa kadha dharbi alwajhi, kumpiga usoni, liadami, kwa mwanadamu, min khadimi, kutokana na watumwa, au zaujati, na mke, au waladi ya mtoto, au bahima, au mnyama, lima fil wajhi, kwa sababu yaliyomo ndani ya uso, min karamati inda Allah taala. Huu uso ndio kiashrafu udhi, kiungo kilikuwa kizuri ndio huu uso. Alafu wewe unampiga mtu akutana na watu waweza kumuuliza umefanya nini usoni? Mbona una alama za vidole? Mbona vipi? Mbona una alama mkwaju usoni? Kwa hivyo hayatakiwi, ni makosa. Na mnyama basi ndio hivyo, kwa binadamu na mnyama pia simfanyie hivyo mtu. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wallahu rasulu a'lam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Na mbele kuna mlango babu taharimi ta'dhibi bin nari fi kulli hayawanin hatta alqamlati wa nahwiha. Mlango unaharamisha kuadhibu watu kwa moto, kuadhibu kwa moto, fi kulli hayawan, katika hayawani aina yoyote, hata alqamlati, mpaka chawa, wa nahwiha, na mfano wa chawa, kuadhibu kwa moto. Tutakuja kusikia inshallah taala. Wallahu rasulu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.